Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi arsala ar-rusula mubashirina wa mundhirin wa anzala ma'ahum al-kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa yatahaqqaqa al-'adlu bayna al-makhluqin wa ja'ala lahum khulafa'an yakhlufunahum min ba'di umamihim 'ilman wa 'amala fakanu hudatan muhtadin. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ilahul awwalin wal akhirin wa jami'un nasi liyawmin la rayba fihi liyahkuma bainahum fima kanu fihi yakhtalifun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah, ittaqullah falaqad faza almuttaqun. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Shaaban, Ijumaa ya tarehe 29 ya mwezi wa 8 1446 kwa takwimu ya Hijria, sawia na tarehe 28 mwezi wa pili 2025 miladia. Ijumaa ambayo ni matarajio makubwa wa mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tujue kesho tutapambazukiwa na ibada ya saumu ama tutapambazukiwa bado kuanza saumu. Lakini ni Ijumaa muhimu ya kujua kesho tutakuwa na mwelekeo gani kwenye ibada muhimu sana ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ijumaa ambayo iko chini ya kivuli cha mada hii, ni kichache tulichopewa, ni kichache tulipopewa, tulichopewa ni kichache, kwa maana ni kidogo tulichopewa, kikwetu ni katiti tulichopewa. Nini hicho kichache tulichopewa? Jambo gani ambalo ni kichache sana tulichopewa sisi? Hicho kichache tulichopewa hakisukuma kwa maudhui haya kwenye 58 Suratul Isra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie makufari, wakati makufari walipomuuliza Mtume, hii roho ni nini? Mungu akamjibia kwa yasalunaka. Mfululizo huu ni mwingi kwa ayatul Qur'anil Karim, lakini utaona raha na utamu wake ukilisoma somo la usulu tafsir. Mungu akamjibia Mtume akamwambia, yasalunaka anir ruhi, wanakuuliza wewe kuhusu roho. Qul huwa min amri rabbi, wajibu kwa kuambia roho ni katika amri ya Mola wangu mlezi, bimaana min sha'nihi, ni katika jambo lake Mungu analojua roho ni nini. Isitoshe, na ni katika istathara, wakati istathara Biilmihi dunakum, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua arruh bila ya nyinyi. Mufassiruna watuambia walidhalika qala Allahu ta'ala, kwa sababu hiyo ndio Mungu akasema wama utitum minal ilmi illa qalila, hamukupewa katika ujuzi isipokuwa nchache sana. Hamukupewa. Tafsiri ya tafsiri kwamba Mtume awaambia ma utli'ukum, sikuwafahamisha nyinyi, ma utli'ukum, sikuwafahamisha nyinyi, illa bi shay'in min ilmihi, isipokuwa kwa sehemu katika elimu yake alionifafanulia kawafafanulia. Sasa nikiitukua hii aya ya kuwa kutokuwa na uchache wa elimu ni mfumo wa 58 Suratul Isra. Tayib, mbali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila msomi kuna aliyenzidi, kwa kuwa viwango vyapitana vya kielimu. Safi. Lakini ndugu zanguni, wote ambao wapitana viwango kielimu kwa mujibu wa hii aya wa fawqa kulli dhi ilmin alim, lakini kwa Mungu wote ni wama utitum min alilmi illa qalila. Intabih, mfano wake pana top 10 wa pesa katika ulimwengu, pana matrilionia, si pesa za Kitanzania wala pesa za Kenya wala za Kiuganda, matrilionia wa madolarat, mafhumu. Lakini wote, fuata fikra ya Qurani, wote hawa waingia kwenye antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Nyinyi nyote ni mafukara, antum, nyinyi mafukara, kuangia mabilionia, matrilionia. Na aliposema wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kwa kiwango chochote alichonacho mwanadamu cha kuishinda yoyote na kupitana kimustawayati jambo liko, lakini wote waingia wama utitum min alilmi illa qalila. Safi. Sasa hapa naweza kuchukua ya kuwa elimu ni chache tulichopewa na Mungu. Kwa hivyo hajasiri mtu kwa kukachikiwa yoyote atakavyokuwa kwa kiwango chochote alichonacho, kusema kitu hakuna na hana uhakika wa kutoweko kile kitu. Na kujasiri kusema hakuna si dalili ya kitu kutoweko, ni kwa sababu ya uchache wa elimu tuliopewa na Mungu, na ukakachikiwa kwamba kwa jambo hili hakuna na likawa liko, ipeleke kiunyenyekevu kiusomi ya kuwa hapa sijapadiriki, aweza akawa amepadiriki mwingine, ili nami mpadiriki mpafahamu, nimfuate aliyefahamu, tuwe sote twafahamu hili liko na lile liko, kuliko kukachikiwa jambo fulani hakuna, halivi kwamba kuwa dalili ya kutoweko. Mungu ajalie tuwe na umakinifu wa kufahamu hii khutba ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Kutofahamu na kukachikiwa jambo hakuna lilimfanya Abu Nuwasi atoi jibu kunjibu bonge la Mu'tazila aitwaye Ibrahimu Nadhami.
Kwa matokeo fulani yaliyotokea akampa neno hili ambalo neno hili latumika kwa kila munasaba wenye kufanana na hili. Neno gani? Qala Abu Nuwasi raddan ala Ibrahim an-Nadhami Sheikh al-Mu'tazila, alimwambia haya: faqul liman yad'i fil ilmi, faqul liman yad'i fil ilmi falsafatan hafidhta shay'an wa ghabat anka ashya'u. Sema kwa yule anayedai elimu kwa falsafa, mwambie umehifadhi kitu, umeponyokwa na vitu. Haya ni maneno ya nani? Ajibishwa bonge la Mu'tazila. Sasa twaweza kumwambia yoyote alosimama msimamo wa kukachikiwa jambo kuwa hakuna, na kukachikiwa kwake hakuna si dalili a jambo kutoweko, ni hilo la kuwa hafizta shay'an wa ghabat anka ashya. Ikhwata al-iman, innal ma'rifata daiman naqisa, innal ma'rifata daiman naqisa, wa kullu shakhsin mahma balaghat ma'rifatuhu wa falsafatuhu la budda wa an yajhala ashya'a kathira. Wa anta ya man ittakhadhta al-ilma hadafan lihayatika dhanna minka annaka bi'ilmika alwasi' arafta kulla shay'in fi alhayat, lakinaka fi alhaqiqati lam taf'al, bal innaka binsirafika wabti'adika an ba'd al-ara'i wa ghabat anka ashya'u kathira tudha'ifu ma arafta. Ibara hili linasema hakika umaarifa, ujuzi daima una upungufu. Tabi, umaarifa, ujuzi una upungufu, na kila mtu namna umaarifa wake, ujuzi wake utakapofikia na falsafa yake, hapana budi apichwe na mambo mengi sana, awe ni mjinga nayo. Na wewe ewe ulioifanya elimu ni lengo la maisha yako, ukidhania kutoka kwako ya kuwa kwa elimu yako pana kundufu, basi umejua kila kitu katika maisha, lakini wewe kiuhakika hujafanya hivyo, hujajua kila kitu, kwa sababu wama utitum minal ilmi illa qalila. Innaka, hakika yako wewe, binsirafika wabtiadika, kwa kutoka kwako, kujiepusha na kujiepusha kwako kwa baadhi ya fikra zilizomo katika vitabu vya sharia, waghabat anka ashyaun kathira, zikaghibu zikapotea kwako vitu vingi sana, vitu ambavyo tudhaifu ma arafta, zazidi zilizokuponyoka kuliko zile unazozijua. Tayeb, twaliko hatujui kwa kipindi kirefu. Intabi, kwenye kujua kwetu sisi tulijua mwezi wa kwetu siku zote, siku zote. Walimu vangu, mashekhe wangu, Sheikh Muhammad Sharif Fama rahimahullah, Sheikh Ahmad Muhammad Msallam rahimahullah, Sheikh Ahmad Sharif Mjeni rahimahullah, Sheikh Hasan Umar Siddiq wakimuita Al-Baghdadi rahimahullah, Sheikh Muhammad Sumbwana Gile rahimahullah, Sheikh Zakaria Umar Siddiq hafidhahullah, Sheikh Ali Umar Siddiq rahimahullah, Sheikh Badi Amiri rahimahullah, Sheikh Fadhil Mdathir hafidhahullah, Sheikh Yusuf Shebwana hafidhahullah wa shafahu min maradhihi. Mashekhe wote nilowataja, mbali shekhe langu wa kifikihi niloipata fikhi kwake kwa kiwango alichoniruzuku Mungu, Sheikh Ali Abdallah Khamis hafidhahullah, nimeipata fikhi kwake nikiitakidi ya kwamba mwanafikihi, lakini basi tu mvachu hawaelewi wasomi. Mungu awahifadhi wote mashekhe zangu ambao wako hai na awarehemu mashekhe wangu wote walioko mbele za haki. Sitojasiri kuwakosea adabu wala kuipanua kielimu mbele yao, bado mimi ni mchanga sana kwao, lakini nimepata aliyonijalia Mwenyezi Mungu. Khasastu bidhikrihim, nimehusisha kuwataja hawa ya kuwa wote walikuwa kwenye mfumo ya kuwa mwezi ni wa hapa hapa, na usomi wao ndugu zanguni katika imani, mpaka ili tuokoe muda. Sheikh Ahmad Muhammad Msallam rahimahullah alipokuja kutoka Sudani livu ya masomo, hawa baadhi ya mashekhe akamwambia kuna mzee mmoja Shela, Sheikh Muhammad Umar Al-Amudi rahimahullah, huyu amekuja na msimamo wa mwezi wa popote, mwasemaje? Jamaa wakaafikiana, Sheikh Msallam, safiri uende ukaonane naye. Na akasafiri akaenda akaonana naye Shela kwa masala haya. Alipokwenda tu Sheikh alimwambia tukua kitabu fulani, tukua kitabu fulani, tukua kitabu fulani. Ni wazee wasomi ambao hatuwasahau katika maisha yetu. Akaangusha angusha vitabu kwa namba, akantajia kurasa, akamwambia Sheikh pitia. Sheikh Msallam akapitia, mwamjua kiwango chake cha kielimu. Akapitia akapitia, hakusema chochote isipokuwa akamwambia ni msimamo wa sawa wa nguvu sana ambao hakuweza kuzigonga zile rai. Akaondoka akaja akawajibu mashekhe wenzake, la, shekhe amesimama msimamo wa dalili ngome. Kumbe hili liko la mwezi wa popote, tena liko kwa nguvu sana na dalili zake za nguvu. Basi shekhe kule alikuwa ameanza kufunga, ana miaka karibu 40 na Shela kuanza kufunga kwa mwezi wa popote. Mbali mimi hapa nikikwambia kutoka tuanze hapa tuna miaka 30 na jambo ambalo laweza kuwa ngeni kileo, ati tuseme kuwa tutasema mapia ambao hayakusemwa, ama mchango uwe nzito kuliko intabi. Jambo hili likapokewa. Sheikh Abdullah Al-Farisi, si mnamjua, mimi sikumuona, namuona kwa picha, mashallah, rahimahullahu ta'ala. Mmoja huko kawekwa kizuizini kwa sababu ya masala haya. Simu ilitoka kwa Sheikh Abdullah Al-Farisi kumwambia yule ambao hii rai ilikuwa haitaki, akamwambia muachilie haraka, tena upige magoti untake msamaha, kwa sababu mzee ameshika huja za kihakika, si huja za kubahatisha. Akatolewa. Intabih. Jambo hili likapokewa na kina Sheikh Nasr Khamis hafidhahullah, akang'ang'ana na yeye katika kuwafahamisha umma na watu wakafahamu. Akawa pia hupata nguvu kwa ilmu za falaki kupitia kwa Suleiman Maddi, mtu wetu huu, naye akahuzungumza masala yanaoana kuhusu muandamo na nguvu za mwezi wa popote. Sheikh Nasr Khamis kachangia Yakapokewa hayo na vijukuu jukuu ambao ni kina sisi. Lipi tulalisema liwe pia kupitia hao. Sheikh Msallam akaliuliza hilo kwenye kikao cha wanavyoni wakati ambapo alikuwa kufanya kazi katika balozi ya Saudi Arabia kwenye semina fulani. Likaja suala la mwezi. Wasuudi mashekhe wakajibisha pale pale ya kwamba msimamo wetu likulli baladin ru'yatuhum, kila mji afunge kwa kuona kwao. Mashekhe wa Kisuudi, shekhe akasema, lakini sisi ikiwa mimi hatufuati msimamo munaofuata, kimimi nafuata popote utokeapo, hata kama haukuonekana kwenu. Wallahi alladhi rafa'a as-samaa bila amadin, ushujaa wa babu yetu shekhe letu munaojua nyote, isipokuwa kwa mwenye lake kwake. Akalijibisha hapo hapo na akatoka na msimamo ya kwamba ni vile vile mimi mwezi mpopote utakapotokea. So msimamo wa mwezi popote ni msimamo uko, pengine hujauona wewe tu, na kutouona wewe hakuna dalili ya kutoweko, hujauona tu. Kuwa taratibu bila chuki, kwa ustaarabu wa kiusomi na vitabu viachwe viseme na mifano kwa ulama wetu, utapata msimamo mkali uko wapi. Sasa haina haja sisi ya kuuliza shekhe wa Saudia, kwa sababu mashekhe wa Saudia washatujibisha na twajua msimamo wao ni mwezi wao na kila mtu mwezi wa kwao. Ndipo ikawa Saudia ikichangaza wameuona mwezi kwa uhakika, na Majlisul Qadai al-A'la ikatoa statement hiyo, sisi huku Bakarani hufunga. Utasema mbona umefunga na ni Saudia? Kwa sababu kufunga kwangu Saudia katika popote katika fikihi ya Kiislamu. Ndipo Saudia ilipokuwa mpopote kwa misingi na dalili hizi, ndipo mwaka mmoja Yemen iliona mwezi, Saudia haikufunga. Sisi Bakarani tukafunga kwa kuwa Yemen katika popote katika alfiqhul islami. Mambo twaliandama kifikihi tulofundishwa na wazee wetu wa fikihi. Kwa hivyo Saudia tukiifuata kwa uhakika wa mwezi katika popote takiwapo kwenye msimamo, Saudia isipofunga kwa kuwa hawakuona ama uonekana pengine wao wakaukataa, sisi tutatukua uhakika wa pengine kwa kuwa mpopote. Ndipo ukaona mara mbili tumefunga kwa Yemen na tukafungua mara moja msimamo kwa pande mwingine, na tukiyatasudia pale pale na msimamo wake likulli baladin ru'yatu. Sasa ukijasiri kusema msimamo huu hakuna, ni haya nilotangulia, hafidhta shay'an wa ghabat anka ashya. Kwa nini sisi tuko msimamo huu? Ni msimamo ya kuwa madhehebu manne yamezungumza, lakini misimamo miwili ndio misimamo ya kasi kwenye kuanza kufunga: msimamo wa popote na msimamo wa kila mtu kwao. Sasa kila mtu kwao na msimamo wa popote, sisi msimamo wa popote si kwa kuwa hakuna. Sasa ili ujue pia hafizta shay'an wa ghabat anka ashya, hebu ninukuu Sayyid Sabiq katika Fiqh Sunna juzu ya kwanza safha 223, asemaje Sayyid Sabiq? Asema hivi: famata raa alhilala ahlu baladin, popote watakapoona muandamo watu wa mji, wajaba saumu ala jamii albiladi, inawajibika kufunga kwa miji yote. Liqauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake.
Wa aftiru liruyatihi, mufungue kwa kuonekana kwake. Sikiza taaliki ndugu. Wa huwa khitabun amun, wa huwa ha mazungumzo aliyozungumza Sayyid Sabiq ni khitabu ya watu wote, am lijamii lummati, kwa umma wote. Faman raahu minhum, yoyote mwenye kuona mwandamo miongoni mwao, fi ayi makanin, katika pahala popote, kana dhalika ru'yatan lahum jami'an, huko kutakuwa ni kuonekana kwa wote, wao wote ndio washauona. Moja, ndipo kuthibitisha kwamba kumbe msimamo wa popote upo. Ukiukataa, hafizta shay'an wa ghabat anka ashya. Juzu ya kwanza safha 426, Alfiqh ala almadhahib alarba, alfiqh fiqihi juu ya madhehebu manne, na nukuu asema: idha thabata ru'yatul hilali, kunapothubutu kuonekana kwa mwandamo, biqutrin min alaqtari, kwenye jimbo lolote kati ya majimbo, kwenye mji yoyote kati ya miji, wajaba saumu ala sairi alaqtari, ni wajibu kufunga kwa majimbo mengine, kwa miji mingine, kwa nchi nyingine. La farqa baina alqaribi min jihati thubuti walbaid, hapana tofauti baina ya aliye karibu kwenye ndia ya kuthubutu hata aliye mbali. Idha balaghahum min tariqin mujibin lisawm, inapowafikia wao kwa barabara inayolazimu mtu kufunga. Safi kabisa. Alfiqhu ala almadhahib alarbaa. Ikiwa haya yako hukuyaona ukajasiri kusema hakuna, hafizta shay'an wa ghabat anka ashya. Qala almalikiya, wafuasi wa Imamu Malik wasema, idha ruwiya alhilalu, mwandamo unapoonekana, amma saumu, huenea saumu, saira albiladi, miji mingine iliyobaki, qariban au baidan, ikiwa ni miji ya karibu ama miji ya mbali. Fayajibu saumu ala kulli manqulun ilayhi, ni wajibu kufunga kwa kila aliyeletewa kwake hilo. Idha nukila thubutuhu, kunapoletwa kuthubutu kwake, bishahadati adlaini, kwa ushuhuda wawili waadilifu, au bijamaatin, ama kwa kikundi, mustafidhatin, kikundi kingi sana, ay muntashira. Mwandamo wa popote uko, kama hujauona hujauona, ukikacha hakuna. Hafizta shay'an wa ghabat anka ashya. Wa qala alhanabila, wafuasi wa Imam Ahmad bin Hanbal, nao wasema idha thabatat ru'yatul hilali bimakanin, kukithubutu kuonekana kwa mwandamo pahala, qariban kana au baidan, pahala pakiwa karibu ama pahala pakiwa mbali. Lazima nnasu kulluhum as-sawma, wanawalazimu watu wote kufunga. Wa hukmu man lam yarahu hukmu man raahu, na hukmu ya yule asiyeuona ni hukmu ya aliyeuona, kwa sababu mimi nikiona ama wewe ukuona na Muislamu, ndiko kuona kwa wenzako Waislamu. Kama hujaliona hili, hujaliona, elimu ni pana. Kama umeliona kisha ukakataa kwa kishindo, hafizta shay'an wa ghabat anka ashya. Hebu tunshike Wahbatu Zuhaili mwenye Alfiqhu Lislami wa Adillatu, kitabu chenye volume 9 kama sikukosea, cha kisasa, mboko ya kisawasawa, kakusanya madhehebu yote katika masailul mukhtalafu fiha, masala ambao watu wamekhtalifiana. Tumnukuu, wa hadha ar-ra'yu ra'yu al-jumhur, na rai hii ni rai ya jamhuri ya wanavyoni, na rai ya jamhuri hushikwa katika masala ya watu kutofautiana.
Kwenye kauli yenye nguvu ndiyo inaopitishwa. Hebu tumsikilize. Huwa rajihu ladayya, kwangu hii ina nguvu sana. Wahbatu Zuhaili asema tauhidan lilibadati baina almuslimin, kwa ajili ya kufanya umoja wa ibada kati ya Waislamu. Wa man'an min alkhilafi ghairi almaqbuli, na kuzuia khilafu isokubaliwa fi asrina, katika zama zetu. Walianna ijaba saumi, na kwa kuwa kuwajibika kufunga muallakum birru'ya, kumewekwa kwa kuonekana tu, duna tafriqatin baina al-aqtari, bila kutofautisha majimbo ama miji ama nchi. Haya ni maneno ya Wahbatu Zuhaili. Sikiliza, anaendelea, maana kuna wasemao kama twataka umoja na uo umoja wa mwezi wa kwetu, wataka kusema mwezi wa kimataifa hauna umoja, basi tuambia pia tukitaka umoja, kama utapatikana kwa mwezi wa kwenu hautokosekana kwa mwezi wa kimataifa, kwa sababu watazameni umoja unavyokuja na kila kukicha unakuja kwa kasi. Nyinyi tu kusarenda kufuata dalili ambazo zina nguvu, umoja utapatikana. Ikiwa huku mna uhakika wa umoja, huku haukukosekana uhakika wa umoja. Tuacheni ubaguzi, tuangalieni dalili na vitabu vya kifikihi vinavyozungumza, na mtu asizungumze min tilqai nafsihi, ama kwa fikra yake, ama kutumia falsafa ya kuwavuta. Maana msimamo uko kwenye mwezi wa kwetu na mwezi wa kimataifa, hauko kwenye mwezi wa kwetu na mwezi wa Saudia yoyote, bila kumuuliza Msuudi yoyote, ajua ya kwamba Msuudi msimamo wake mwezi wa kwao. Sasa ukiniambia hebu tumuulize, atanijibu mimi likulli baladin ru'yatuhu. Sasa akisema likulli baladin ru'yatuhum, ndio hii itakuwa pazia akukosekana mwezi wa kimataifa na maandiko ya fikihi ya Kiislamu yako. Huwa na insafu hata katika kunena. Tayib, hebu tumnukuu tena tumalize. Wahbatu Zuhaili asemaje katika Alfiqhu Lislami wa Adillatu? Asema walulumu lfalakiyati, elimu za falak, anga hizi. Walulumu lfalakiya, kina Suleiman Mbarak Madi waliocheza doria yao kikweli kweli, wakiungana na Sheikh Nasr Khamis hafidhahullah katika kuyaweka masala ya wazi. Sasa sikiza vitabu vinasema, kisha lijasirike la kuwa hakuna haya. Ni kweli itakuwa yako hukuyaona, ama umeyaona huyataki. Walulumu lfalakiyati, na ilmu za falak, tuayidu tauhida awali shahr, hutilia nguvu umoja wa mwanzo wa mwezi ashari wa kisharia, baina alhukumati alislamiyati, kati ya serikali za Kiislamu. Limadha? Lianna aqsa muddatin, kwa sababu muda wa mbali, baina matlai alqamari, kati ya machomoko ya mwezi, fi aqsa baladin islami, katika mji wa mbali mwingine wa Kiislamu, wa baina matlaihi, na kati ya kuchomoka kwake ule mwezi, fi aqsa baladin islamiyin akhar, katika mji wa mbali mwingine wa Kiislamu, huwa nahwa 9 saatin, ni kwa mfano wa masaa 9. Kwa hivyo fatakunu biladul islam, itakuwa miji ya Kiislamu kulluha, yote, mushtarikatun fi ajzai min al-layl, zimeshirikiana. Miji ya Kiislamu itakuwa imeshirikana kwa sehemu ya usiku, tumkinuha, zinazomakinisha, zinazowezekanisha, zinazofanya iwezekane, minasiyami inda thubuti ruya, kufunga wakati kuonekana kwa mwezi kukithubutu, watablighi biha, na kufikisha ujumbe, barqiyan, kwa barua, au hatifian, ama kwa mobile, ukafikisha ujumbe na ulimwengu mzima ukafanyeje? Ukapata taarifa. Huyo Wahbatu Zuhaili aona kwamba kwa muungano wa dola za Kiislamu kwenye hili zinaleta Huo umoja utakikanao. Kwa hivyo kama hujaliona, hujaliona wewe, kwa sababu vitabu ni vingi na elimu ni bahari. Mabingwa wa dunia ambao wako chini ya mtanga wa ulimwengu, kutumikia kwao kuibainisha sunna na kulitumikia elimu kwa ikhlasi, waloyaacha ni mengi kuliko waliohifadhi na kuyaeneza. Sisi ambao ni vitukuu vyao, ambao hatufiki robo ya tatu, licha hata hiyo robo ya tatu pia tusiseme kielimu, tutasema lipi jipya la kuhusiana na masaili yanayohusiana na muandamo? Ni kitu kimoja tu, kumepambauka, kumepambazuka, watu wamefahamu na waendelea kufahamu, na kuna watu pendo lao ni kubaki tu kwenye kila mtu gurupu lake. Tunataka lifahamike na sikuwa mageni haya. Nawaambia tuna miaka over 30 na bado tu halijaeleweka. Hapana, tumeelewa. Kwa hivyo mwenye kujasiri kusema msimamo huu hakuna, hajaona. Naone sasa kwa kuonyeshwa huku. Ama umeona wafanya fanya kibiri masali mafhumu, ili wenye kukusikia wasikie kwamba huu ndio msimamo. Msimamo huu hakuna. Kuwa na insafu, huu msimamo uko na huo wa mwezi wa kila mtu kwao uko kwenye vitabu, lakini sijasiri mimi kusema kuwa msimamo ni wa mwezi wa popote, eti hakuna vitabuni msimamo wa kila mtu mwezi wake uko. Mdadili kusoma na kuangalia utaratibu wa wasomi wa fiqhi, wasemaje dalili hizi zikisema hivi na dalili hizi zikisema hivi, ukatoa ile barabara ambao ndio barabara ya nguvu katika masala. Waislamu watukufu, tuko katika mwezi 29 leo. Ni haki kila mmoja awe alert kabisa, ili kujua kwamba kuwa kesho atafunga ama afunge, maana ni hatari. Ukijitia hutaki kuuliza, hutaki kujua, mara kumepambazuka kesho saumu, wewe umekuja barabarani hapa umeokota pane ya mahamra na mlima wa mbazi, na kumbe imethubutu kwamba kuwa leo ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Intabihu, lazima tuwe makini. Kwa hivyo tuwe makini, likithubutu limethubutu, kesho tunafunga. Na hata hiyo Saudi Arabia ikichangaza kesho, kwa kuwa tumeuona kwa uhakika, sisi tutafunga. Ukituuliza tutakwambiaje? Tutakwambia tumefunga na wametangaza Saudi Arabia, kwa sababu Saudi Arabia katika popote katika fiqh ya Kiislamu, kama ambavyo Yemen katika popote katika fiqh ya Kiislamu, na pahala pengine ni fiqh yoyote katika Islamu. TikTok zitafanya kazi sana, mitandao, maneno, wanavyuoni chungu mzima, wengine hunena maneno sampuli sampuli, hayana kusi, hayana kaskazi, bora mtu tu awe amenena. Kila mmoja ananena, lakini haki ni haki na lisilokuwa la haki ni haki. Likiweko jambo liko, na kama haliko haliko. Na misimamo miwili ikiweko iko, na iko ikizungumzwa na fukaha wetu, na kwenye kuweko kwake lazima kuweko. Msimamo huu ni msimamo wa kasi wenye nguvu, na msimamo huu si msimamo wenye nguvu. Ndugu zangu, ukiandama tarawehe hapa tunaanza, vijana washandawa. Tukianza kesho kutokea mwezi, darasa baada al-asri itaanza, mashehe tushawanda ya tafsiri ya Qur'ani na mada tofauti tofauti za kunini, takuwa na darasa zake baada dhuhuri, na vilma vyetu vya tarawehe vya dakika 2-3 vitawekwa kama kawaida.
Na kitabu hasa ambacho nitakuhusisha kwa huu mwezi baada salati alfajiri kitaweko hapa, isipokuwa tu iko siku itakuwa kisomesha hapa na iko siku baada alfajiri itakuwa nikisomesha Masjid ya Asale ambayo iko karibu na nyumba yako. Durusi za kina mama zitaanza kesho rasmi ikithubutu, kwa kuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, saa 4 kuendelea kwa mashehe tofauti tofauti. Haya basi, kushirikiana kwenye hili na kumuomba Mwenyezi Mungu taufiki na amali zetu zikubaliwe, asa pengine yaweze ikawa ndio Ramadhani yetu ya mwisho, na itakuwa ni taufiki ya Mungu tukiwahi sisi, japokuwa siku moja siku mbili, tutaweza kuzungumza Ramadhani ya 1446 sawa na 2025 tulionja japokuwa siku mbili, ambapo kuna watu wako Ntangani hawakuonja hata siku moja. Kwa hivyo kwetu itakuwa ni fursa. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim.